Wewe mzee, mzee, mzee. Mzee. Vipi hatufiki tu?
Cool down.
Sio mbali kutoka hapa. Tunafika tu sasa hivi, ni hapo nyuma hapo.
Ah, bwana mimi nishachoka bwana.
Kongwe. Ni hapo.
Jua lenyewe ishakuwa kali.
Tumeshafika. Nilikwambia sio mbali.
Ah, mazingira haya.
Unaionaje hiyo? Sasa kiwanja kinaanzia kule. Kinaenda mpaka kule, kule. Alafu kinaenda tena mpaka kule, kule. Alafu ukifika kule kinaenda mpaka kule. Unaionaje hiyo? Alafu ndo kinaunganisha mpaka mwisho. Unaionaje hiyo?
Sasa mzee wangu, kiwanja nimekipenda. Kiko vizuri. Ila hujanipa bei bado.
Ala, maokoto unaongelea. Unaionaje hiyo? Hapa bwana, kwa kuwa na shida zangu za hapa na pale, we nipe tu milioni 4 inatosha. Unaionaje hiyo?
Bei yako iko juu. Kula 3.5.
Kumbuka kuna genchi, yani kumbuka kiwanja na uhakika kabisa leo ni siku ya mvua na mmeona hakuna maji. Sawa. Sio umesema oh, maji yamejaa, sijui maji yamejaa, kumbe mkeo ndo mwenye maji. Sasa hatutaki lawama. Angalia kiwanja chetu, bikoni ya mwisho ile bikoni ilipauka mpaka chini kwenye migomba kuzunguka zile zote. Hapo ndo maana hata bei yenyewe tumekutajia iliyochangamka, maana hapa ni mjini. Si unaona wenyewe hapa kwenye kiwanja na shule, shule si ile pale, hospitali ile pale, choo cha kulipia kile, hata cha kwako kikijaa kile.
Sawa sawa. Yeah.
Ndio maana tumekuambia bei iliyochangamka.
Unajua juzi kuna mmoja amekuja amepeleka elfu hizo, tumekataa kumpa. Sasa we fanya kitu kimoja, lete 3,800,000 nikupe kiwanja. Unaionaje? Japo inanikata.
Ni nzuri kwa kuwa kiwanja ni chako, siwezi kukupangia bei, ila kwa mimi najua na mimi naongea na mfuko eh. Umeona? Kwa hivi nilizokuja nazo, kitu nilichokuja nacho, nimekuja na 3,500,000.
We toa 3,800,000 bwana, nawe unakuaje?
Mimi nakupa na 7, toa hiyo laki.
Na saba bado inakata. We fanya na
Yaani hatupati chai. Chai iko wapi?
we fanya kuongeza na 8 samani kidogo.
Yaani nyie msichoelewa, sisi ni madalali, umesikia? Hivi viwanja tunawauzia watu, kwa hiyo sisi hapo ya kwetu ni lakizi, maskini ya Mungu. Kwa hiyo nyinyi mnafika bei ambao wanaitaga bosi. Sasa si tukale wapi? Au tuwatafutie kiwanja, si tukale wapi? Mzee kaondoka, nisikufiche.
We Juma, kilete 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 kilete.
Kuna 200,000 sisi hiyo milioni 7 yote ya bosi.
Nice. Unaonaje ile mswala mke wangu?
Kiwanja ni kizuri kwa kweli mume wangu. Kiwanja
Tuwape ile wanaohitaji.
zidi kuongea nao ili ashuke.
Mimi tena mzee wa kufosi, wale wanaongeza hela, tukaze.
Ya, wewe sikiliza, usiwe na pressure. Unaionaje hiyo? Acha bwaswanu butaga utamoma bugalibutilia maji. Hapa mpaka sasa hivi nina roho hizo. Nina roho ya nimwone huruma. Na roho ya shetani.
Kwani nini kimetokea? Mbona ghafla yani? Kuna nini?
Simepigiwa simu, kuna mteja wa milioni 6.
Wewe acha masiara, yaani milioni 6 anakitaka hichi kiwanja.
Milioni 6, na hapo hiyo milioni 6 kuna ya kwetu milioni 1 pembeni.
Udalali pembeni.
Acha ya udalali tutakayoipata hapa. Alafu kuna milioni tena nyingine pembeni.
Sasa kumbuka mwenye kiwanja anataka 900,000, umesahau?
Sasa hapo sikiliza.
Hela ndefu kidogo.
Tunafanyaje?
Sasa hawa wajinga, hawa ni wajinga ujue.
Tukawaambie tu kwamba tumeahirisha kuuza.
Yaani mpaka sasa hivi wao ndo wajinga ujue. Kwanza tuwacheke mabwege.
Lakini mi kiwanja mume wangu nimekipenda, ni kizuri afu ni kikubwa mno. Yaani kama tukijenga mume wangu, kiwanja ni kizuri pia tukifuga na mifugo, tunaweka mifugo yetu. Kiwanja ni kikubwa mno afu ni kizuri.
Hawa wajinga sasa twende tukawaambie kwamba tumefiwa.
Ujue msiba ndo kila kitu. Yaani hata ikitokea rais kasimama kuhutubia akisikia msiba ujue show imeishia hapo hapo.
Eti
Kwa tuambie kuna msiba na mwenye kiwanja ndo kafa. Tutauzaje mali ya mtu mtu amekufa?
kikubwa hapa ni kufiwa.
Sasa tafuta machozi ya unafiki unajua.
Unaionaje hiyo? Ngoja niatafute.
Kumbuka fimbo za mwalimu wa math. Hapa ni wapi? Twende. Wewe twende. Unachelewa kulia, hujai kubakwa ni?
Naona nguo zinazovaa hivi afu nalialia hivi.
Sasa utafanyaje mume wangu? Ukitaka kitu kizuri lazima ujishushe. Ah, wanakuja.
Sasa mbona sura imebadilika tena mzee wangu?
Kweli?
Ah, Marijani.
Sasa mbona mnalia jamani, kuna shida gani?
Kwani umekufa kabla ya Idi kubwa? Yaani ulisema Idi kubwa utachinja.
Sio hili mimi wanajua tunakula naye Krismasi. Kumbe ndo huya ana yeye toba.
Sasa mbona mnalia, mna shida gani tena jamani?
Tushafiwa. Wewe mtu ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mi tayari jambo lishatukuta, mtu katutoka kafa.
Ah, yaani asubuhi tu tumekuambia shamba limepata mteja na wewe unakufa. Mimi nilikuwa naomba mwende,
Twende tena.
kwa sababu msiba tuliopata ni wa ndugu wa karibu na anahusika na shamba. Kwa hiyo isingependeza sisi tunakaa tunauza kiwanja alafu kuna mtu amefariki. Kwa hiyo ndugu zangu, samanini kwa usumbufu, mtatupigia tena simu tukishamaliza 40.
Ni kwa kweli tuaje na kuongea, tunaongelea nini hapa? Mtu alishakufa tuwae tusetu ya kuta marehemu amezikwa.
Ah.
Sawa, sawa mzee wangu, sawa, ngoja tumalize kabisa.
Unaiona
Au mnatupa 50,000 ya kuanzia nani mchango?
Mimi
Pole.
sawa, siwa. Mimi nimekubali, mke wangu amepitisha kiwanja ni kizuri. Mimi nitatoa hiyo hela unayoitaka.
wewe kuweza, wewe unaweza kufanya biashara una msiba kweli?
Hapana, wewe usiongee. Mtu amefiwa, hata usitaje hela, sawa? Ni haramu kutaja hela na
Si bora mngechukua kabisa mkawai
Juma, twende bidi wewe.
Basi chukueni advance.
msibani jamani.
Basi bana
hapana. Nyie lindeni hapa.
Mbona tuwaelewi? Tusubiri basi. Njia tuzijui sie.
Wewe dalali. Wewe dalali makoti.
Mbona anakunywa soda? Kuna hela kweli hapa?
Karibuni, karibuni, karibuni.
Oh.
Ah, mmekuja kwa wakati.
Wewe ndo bosi au bosi? Ah, umeleta soda hujaagiza kana jioni.
Ah, chukua soda, chukua nilikuwa shamba lete mbili, nataka ninywe mbili.
Ada, nipe na mimi kama hii.
Eh.
Sikia, sikiliza.
Ah, si uhakika pesa.
Una uhakika mteja yupo?
Uhakika we kunywa.
Sikia dogo dogo. Hawa wametoka jeshini, umeona alivyonyoa?
Mm.
Hawa form 6 ya.
Eh, hao wenyewe.
Sasa wanawekwa na familia madukani, wanasahau shule.
Hebu jamani sikilizeni, tunakula muda, mteja yuko wapi?
Mteja anakuja.
Dogo.
Yaani ule uhakika,
Sikiliza mzee. Wewe una uhakika ni mteja ana hela?
yule ni mteja.
Basi leta take away. Hela si ipo, tutakata kule.
Mimi nitakunywa hii. Huyu mletee take away.
Leta take away Pepsi.
Tutakata kunywe ni
Tutakata hela milioni 7. Ha, sisi madalali usichokijua ni kwamba sisi madalali hatufanyi kazi kwa sababu tuna uwezo wa kuuza shamba tukala hela zaidi ya mwenye shamba.
soda zake za baridi sana. Mm. Eh, si mtaji wetu ni maneno tu. Mtaji maneno.
Yaani sisi ungu.
Kunywa soda, kunywa soda, kunywa soda.
Ina hii rudisha.
Eh, sawa.
Una
Yule uhakika ana mambo mengi. Kwa hiyo chap dakika soda yenyewe tamu ile.
Sisi tumemwacha mteja kule ana milioni 3 tumekata.
Mimi wateja wangu wamenyooka. Wamenyooka. Wewe kunywa soda baada hapo. Yeye kaniambia tangulia bwana kunywa soda pale.
Bado hajakuja. Bado kidogo. Toba, basi sawa sawa.
Vipi? Hajaja?
Anakaribia. Vipi jamaa? Amesema anakuja, akifika atanipigia.
Haya.
We. Bado. Toba. We pepoadi. We pepoadi. Hapa hakuna biashara yoyote. Naona tunaleta bwaswanu butaga butamoma bugali butilia manji. Tuchanganye ngwala tutembee. Unaionaje hiyo?
Oya Yamasi, mpaka naota. Wewe.
Nusu nijikojolee wewe ajaje.
Anakuja.
Watu ondoke mwanangu. Yaani mpaka nakojoa kitandani toka.
Juma.
Shells.
Halo? Uko wapi? Muda wote mimi nakusubiri. Mimi nimefika, mbona muda mrefu tu? Haya.
Pole pole. Unaionaje hiyo? Pole kwa kukukalisha.
Na umenikalisha kweli?
Nisamee bule majukumu sometimes serikali inatubana inatuambia wewe ukiamka asubuhi chota maji ndani. Unajaza maji kwenye vyombo afu ndio unaamka. Pole kwanza.
Asante.
Unaionaje hiyo?
Iko poa.
Sasa kiwanja kiko hapo mbele, ukifika pale mbele unakatisha kidogo hivi unakikuta kiwanja kiko hapa hivi. Unaionaje hiyo?
Iko kiwanja kina ukubwa gani?
Kile kiwanja kwenda hivi marefu, sawa, marefu ya hivi 40, yale mafupi ya hivi mnaita mapana 30. Unaionaje hiyo? Afu ni tambalale na kuna huduma zote kiko karibu na dispensary, kiko karibu na choo ya wateja ile ya kulipia.
Ni kizuri?
Unaionaje hiyo?
Ah, basi sawa, ni shilingi ngapi?
Kile bei yake ndogo. Mwenyewe anakitakia milioni 7.
Mimi milioni 7 nitakudanganya kwa kweli. Mimi na milioni 5 tu.
Toba, toba. Sasa milioni 5 ndio nini? Kile kiwanja ni vile tu hujakiona. Hata jana mteja amekuja. Amekosa shilingi 8,000 kumpe kiwanja. Wewe fanya ongeza ongeza. Mimi nakuachia hicho kiwanja. Wewe fanya kidogo. Milioni 6.5 lete. Nikuachie kwa kuwa ni wewe. Subiri, samahani kidogo. Ongeza ongeza na wewe. Ujitahidi, unaionaje hiyo? Jitahidi. Hicho kiwanja utakuja kunishukuru baadaye. Unaionaje hiyo?
Haya.
Nakuja.
Sawa, mimi nakusubiri.
Juma jicho pepo hadi. Ana milioni 10. Toba, toba. Mimi nilikuwa naye mteja mwingine huko alikuwa ndo nilikuwa namuimbilisha yuko milioni 5, mimi namwambia 7. Kumbe amekuja kwa milioni 10. Nakuja, sawa. Nakuja. Sasa hivi.
Anakuja. Nishamaliza naye anakuja sasa hivi.
Sawa, hamna shida.
Tuwe tu watu wenye subira, au sio?
Kikubwa unipeleke kwenye kiwanja ambacho nilichohitaji mimi.
Ah, ni dalali mwenzangu kwa hiyo hilo toa shaka kwa sababu tunawasiliana najua.
Samahani kwa kuwachelewesha.
Huyo hapo.
Bila samahani.
Mtu mwenyewe ndio huyo hapo. Kwa hiyo kazi imeisha.
Mtu mwenyewe ndio wewe.
Ah, huyo hapo. Wewe vipi wewe umenisahau?
Ala, huyu. Sipulesha. Karibu ndugu yetu.
Shukrani sana.
Sasa mimi nadhani tusicheleweshe muda.
Ndio.
Unaionaje hiyo? Kiwanja kiko tayari. Kama hiyo milioni 10 aliyokuambia huyu bwana mdogo, ndio hela ambayo tunataka. Unaionaje hiyo?
Hamna shida.
Yaani hapo kwenye milioni 10 si hatupati hata shilingi 100.
Tunajitolea tu family lai.
Yaani tumeamua tu kutenda wema.
Mimi milioni 10 natoa bila shida yoyote, isipokuwa tu nahitaji kiwanja kizuri, kiwanja tambalale.
Sawa sawa. Yaani kiko flati hapa pembeni kuna choo ya kulipia, kwa huku kuna kituo cha polisi.
Kituo cha polisi. Kwa hiyo hata waizi wakija ni rahisi kukamatwa.
Alafu manene ni 30, mapana ni 40.
Sawa, sorry mara moja. Sorry kidogo naongea na simu.
Sawa. Sasa sikia. Sawa. Mimi hiyo hela akinipa. Sawa. Hiyo hela mwenye kiwanja.
Yule anataka 800,000 yule.
Ni 900,000.
Akaongeza laki, tamaa. Ila jana nilimpanga 800,000. Kana tamaa kale.
Kwa hiyo yule tunampa ile ya uandishi ule wenye wajumbe laki
Wa muhuri, wa muhuri niliongea naye 50,000.
50,000.
Cha kumuongeza hela atakuwa na tamaa, atashindwa kufanya kazi.
Inabakia milioni 9.
50,000 mjumbe, sawa. Hiyo milioni 9.
Inabaki milioni 9.
Hiyo 50,000 kwanza leo tukalewe.
Ile milioni 9. Lazima kulewa, lazima na watoto lazima.
Tukasema tulewe. Tulewe.
Unaachaje?
Chukue pisi na mimi nichukue pisi 10,000. Wewe unachukua pisi 10,000, mimi 10,000. Alafu 30,000 tunalewa. Alafu hiyo milioni 9 unachukua 4.5, Mimi 4.5.
Unaionaje hiyo? Ni lazima nkajenge.
Mimi sijengi viwanja vyote hivi mpaka tuuze hii Pugu ishe hii.
Sio leo, sio leo.
Yaani mpaka nihakikishe Pugu kumebaki viwanja hivi ndio naanza kuwaza kujenga.
Ndio unajenga. Unaionaje hiyo?
Hiyo imeenda.
Mwenye kiwanja ni waki, anauza 900,000, sisi tunauza milioni 10. Unaionaje hiyo?
Si mshamba, viwanja vya urithi yana uchungu gani? Wazee walimenyeka, sijui mzee alifanywaje maskini. Sisi tunajipigia hela. Baba zetu wako huko mkoani hawajui hata
Hatari.
benki wamezingua ni kutuma muamala, mbona majozi?
Samahani kidogo. Nimepata simu ya msiba. Kwa hiyo naomba tutawasiliana wakati mwingine. Mimi niwahi msibani.
Sasa sikiliza, sikiliza. Fanya kitu kimoja, kweli msiba unauma. Unaionaje hiyo? Na umefiwa na mtu wa karibu.
Mtu wangu wa karibu kabisa.
Ndugu yangu, pole sana.
Pole.
Kwa nini tusilimalize hili ambalo unajua hata kwenye dini yetu ya Kiislamu tunaamini kwamba lile linalotangulia limalizwe. Yaani maana ikitokea hata mtu anatakiwa afunge ndoa, ikitokea msiba ndoa inafungwa kwanza ndio watu wanaenda kuzika. Sasa ndugu yangu, kama huna imani bwana, yaani
Unaweza ukala hela yote msibani, bora ununue kiwanja kwanza.
huenda ukizika mawazo yakabadilika na wewe ukakata tamaa ukaona we ni wakufa dakika yoyote. Kwa hiyo usiwaze kununua kiwanja. Au wewe umeonaje ndugu?
Nimefiwa na mtu wa karibu ambaye nahitajika mimi niwahi kufika muda huu. Kwa biashara.
Sawa, hela haichelewi, hela ni message tu, tunataka tuone muamala tu kwamba ta milioni 10 imeingia, alafu tunaenda kuzika pamoja na hiyo, tunapata hadi gari tunachukua hadi nini.
Unaenda kuzika. Alafu swala la kulia tuachie.
Jamani, mbona mnakuwa mnakosa binadamu? Hivi mnajua ni msiba nimepata, ni msiba nani kafariki? Ni mtu wangu, mtu wa karibu kiasi gani?
Sasa ndugu yangu, wewe ubinadamu wewe unaukosa, wewe mwenyewe unaukosa binadamu, kwa sababu hiyo milioni 10 unajua sisi familia zetu tumeziacha kwenye hali gani?
Unajua si tumelenga nini?
Yaani unajua target yetu ni nini?
Jamani,
Wewe unajua si tumelenga nini? Msiba wako na milioni 10 kipi bora?
mimi siongei sana jamani.
Hem, niambie, msiba na milioni 10 kipi bora?
Mimi naomba nisiongee sana.
Na ndugu yangu, tunaumiza vichwa, tunauzaje viwanja?
Oya.
Unasema umefiwa.
Hivi unajua mtu nimefiwa na mtu wa aina gani?
Anyway, haina shida, haina shida.
Nimefiwa na mtu wangu karibu afu nalipia maneno kama hayo.
Anyway, family hii.
Pole pole basi fa.
Naona mmekosa utu, mmekosa ubinadamu. Kwa hiyo biashara iishie hapa, siwezi kuendelea tena hii biashara. Naomba niwaache. Niacheni.
Yaani mtu amefiwa afu anakumbuka kuaga kweli?
Anakumbuka tena, anasema naomba ni waachafu. Alikuja njia hii, umeona? Amefiwa akumbuke njia, angekuwa amefiwa kweli angerudia huku.
Alafu mfiwa gani huyo hata apepesuki?
Umeona?
Hajazimia toka amefiwa, anatuambia hapa hajazimia, hajakosa hamu ya kula. Kafiwa huyu kweli?
Mfiwa ana eti mfiwa ana kiduku, siku hizi wanakufa watu wa ajabu.
Tuwai wasije.
Tumwai na yule dada.
Tuwai, tuwai, tuwai. To.
Huyo mteja yuko wapi ulikuwa unasema?
Alikuwa kwenye huo mti. Toba.
Sasa alikuwa hapa, yuko wapi? Shamba si ile hapa, yuko wapi?
Huyo amesha yeye, unaionaje hiyo? Tamaa ishatuponza.
Yaani wewe see.
Yaani kweli sisi ni fuko la nyanya.
Kwa hiyo una uhakika ni mteja kabisa, alikuwa ana uhakika wa kuchukua hili shamba.
Yaani nakwambia sio mteja tu, mteja mwenye chula alikuwa amesimama hapo. Shakosa vyote.
Sasa wengine kama hao nakula mzigo alafu namuuzia na kiwa. Mimi mwanamke mimi simnyimi kiwanja. Kwanza nampunguzia bei alafu nampelekea moto.
Sasa tulishakosa hela, tumekosa kuuza kiwanja na moto hatujapeleka.